Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambaye ametujalia na kwa ulinzi ambao anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu mwenyewe anajua jinsi anavyoshughulika na maisha ya kila mmoja wetu. Hata tupitie changamoto aina gani, tuendelee tu kusali, tuendelee tu kujua kwamba Mungu atatenda na atatenda kupitia kwa njia zake mwenyewe. Ni sisi tu kuweka imani kwake, kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa na baraza 5 zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, "Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako." Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio shida, hapa ndio changamoto iko kubwa katika maisha yetu, maana hatuna watu wa kutusongesha mbele.
Hatuna watu wa kutupigia debe. Hata kama ni kazi, hata kama ni huduma, watu huangalia tu watu wao. Ndio maana ukabila umejaa. Huyu ni mtu wa kwetu, ni yeye lazima tutaweka kwenye uongozi. Kwa hivyo ni mambo ya kuangalia ni nani anakujua. Kama hakuna mtu anayekujua, inakuwa vigumu sana hata wewe kupata hiyo huduma. Inakuwa vigumu sana hata wewe kupata nini hiyo huduma. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani mtu anakuuliza, je, unamjua nani hapo? Unamjua nani hapo ndio uweze kusaidika. Unamjua nani hapo ndio uweze kupata hiyo kazi. Unamjua nani hapo ndio uweze kupata hiyo huduma. Haya ndio mambo inatutesa. Hizi ndio vitu ambazo zinafanyika katika jamii yetu. Kama humjui mtu, kama hujulikani, hata kama uko na nini, inakuwa ngumu kupata usaidizi. Inakuwa ngumu kupata nini? Usaidizi, kusaidiwa. Hatukujui. Watu watakupita hapo, utakuwa na makaratasi yako ya shule. Watu wengine hata hawana makaratasi watapewa kazi. Utanyimwa haki. Watu wengine watapewa haki kwa sababu ni watu wao. Sina mtu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tushikilie kwamba msaada wetu unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Usimtegemee mwanadamu. Mtegemee Mungu, atakusaidia. Mtegemee Mungu, atakutetea na kupigania. Sina mtu. Wenye watu ndio wale washapona wametoka hapa. Wenye watu ndio wale washasaidiwa wametoka hapa. Lakini sisi hatuna. Msaada wetu ni kwa Bwana Mungu wetu aliyeumba nchi na mbingu. Ni yeye atatusaidia. Ni yeye atatusaidia. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi na Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa na baraza tano zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Sasa somo linaongea zaidi kuhusu huyu mtu ambaye alikuwa hapo kwa zaidi ya miaka 38. So, mbona unafanya nini hapa miaka yote? Naye alipomuona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Yesu alimuona akajua huyu amekaa hapo kwa muda mrefu. Akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naweza nikajibu niambie Yesu, ndio maana niko hapa kwenye bwawa la maji.
Ndio maana niko hapa kwenye bwawa la maji, kwa sababu nataka nipone. Lakini huyo mtu alijibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Namaanisha nini? Hata kama nataka kupona na niko karibu na bwawa la maji ambalo linaponyesha watu, wakati maji yanatibuliwa, watu husongesha kwa maji watu wao. Wanasongesha tu watu wao. Kwa hivyo mimi sina mtu wa kunisongesha. Ndio maana Kristo anauliza siku ya leo, je, unataka kazi? Je, unataka ndoa? Je, unataka uponyaji? Je, ndiyo, nataka hizi vitu zote. Shida ni kwamba watu husongesha tu watu wao wakati maji yanapotibuliwa. Kwa hivyo na mimi sina mtu wa kunisongesha. Kwa hivyo hata ikitibuliwa, hata niking'ang'ana niende, unasikia kuna kazi mahali, unang'ang'ana na makaratasi zako unapeleka, kumbe watu walishachukuliwa kitambo, wako na watu wao huko ndani. Hivi ndio huwa tunabaki nyuma kwa sababu hatuna mtu. Naweza shangaa hata kwenye taasisi, kwenye kampuni, wewe uko na document zako unastahili kupata ofisi fulani, lakini haupewi. Unashangaa mtu mwingine tu mwenye masomo yake iko chini na yako, kwa yako amepewa. Amepewa, ameingizwa kwa halmashauri kwa sababu ako na watu. Ako na watu wa kumsongeshea ajenda yake mbele. Mimi na wewe hatuna. Lakini tuko na Mungu. Ni yeye atatupigania. Ni yeye atatutetea. Ni yeye atatutetea. Ni yeye atatutetea na kutupigania katika maisha.
Hatuna mtu. Kristo anajua hatuna mtu. Tungependa tusonge mbele, tungependa tufike wapi, lakini wa kutusongesha hapo ndio hatuna. Kwa sababu saizi ni ukabila, ni kujuana, ni hongo. Hiyo ndio vitu ambavyo vinafanyika. Unamjua nani kwa hiyo ofisi? Kama humjui mtu, hiyo huduma sahau. Kama humjui mtu, fanya nini? Sahau na sahau kabisa. Hata amesema na mtu, na amesema kila akijaribu kuingia mtu mwingine hunitangulia. Huyu mtu mwingine anamtangulia kwa sababu yeye ako na mtu wa kumpeleka kwenye hiyo maji. Kweli hatuna mtu, lakini tuko na Yesu. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Hatutahitaji kuhongana, hatutahitaji kujuana, lakini Yesu mwenyewe atashughulika na hiyo kesi. Yesu mwenyewe atatuondolea mabaya. Yesu mwenyewe atatuondolea mabaya. Yesu mwenyewe anakuja mahali ambapo uko, mahali ambapo umekwama kwa sababu una mtu, ndiye anakuja kukutoa hapo. Anasema, inuka, chukua mkeka wako, fanya nini? Utembee. Walifikiria huna mtu wa kusongesha mbele, hasa uko na mtu wa kukamilisha kila kitu. Na Yesu anapoingilia kesi yako, hata ufuati procedure. Ufuati procedure. Tuweke imani kwa Mungu. Tusikae chini kulalamika kusema hatuna mtu. Sisi tuweke tu imani kwa Kristo mwenyewe, ataingilia kati kesi yetu. Watu watakuona uko ukitembea, walitarajia ukae hapo kwenye bwawa miaka yote, lakini hatukai hapo, watatuona tunatembea. Watatuona tunatembea, tunasonga mbele na maisha. Sasa huyu ambaye alikuwa anafikiria na mtu, Yesu ameingilia kati, Yeye kumbe sio tu na mtu, wewe uko na Mungu. Wewe uko na nani? Na Mungu. Ataingilia kati yale ambayo unapitia na utapata suluhisho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusikate tamaa, tuombe Mungu atusaidie. Mimi na wewe tusikate tamaa, tuombe Mungu atusaidie. Tuweke matumaini yetu kwa Mungu na mwenyewe atatufungulia njia. Acha kukasirika kwamba watu wengine wako na watu wao. Hapana, usijali. Usitegemee mwanadamu, mtegemee Mungu. Wacha wakupite, lakini wote tutapona. Wewe zidi tu kuweka imani yako kwa nani? Mwenyezi Mungu. Na atakuja hapo hapo ambapo umelala. Atakuja hapa ambapo umelala. Anapokuja hapo, anakuja na kubadilisha maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa wakati huu. Tunakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Tunakushukuru kwamba unatulinda kila wakati. Mungu, naomba ukatutumie Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia tusikate tamaa, ambaye atatusaidia tuzidi kukutumainia wewe, tuzidi kuweka imani yetu kwako wewe, hata kama tunaona hatuna mtu, tunajua Mungu tuko na wewe. Ni wewe utaingilia katika kesi zetu na kuzibadilisha. Utaingilia katika maisha yetu na kuyaweka vizuri. Utaingilia katika maisha yetu na kutuponya. Umesema tuchukue mkeka wetu, tuinuke, tuchukue mkeka wetu tutembee. Hatutabaki chini. Maisha ya stagnation, maisha ya kukwama mahali pamoja, tumeikataa, ni kusonga mbele. Mungu, vile umeingilia mambo yetu na kututetea, tunaamini maisha inaenda kubadilika. Tufungulie njia, tupe amani, tupe ulinzi, tupe uponyaji wa mwili na roho, na tupe ushindi katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi.
Njia zifunguke, tuzidi kupata amani, tuzidi kupata upendo, tuzidi kupata mazuri kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu ingilia kati kwa yote ambayo tunapitia. Kutana na mahitaji yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea. Tuombee na tuombee zaidi. Napenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ikanene mema katika maisha yenu. Mungu awafungulie njia, Mungu awapee kibali na Mungu awapee mambo mengi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli Mungu awalinde, Mungu awabariki. Na sio tu hatuna mtu, tuko na Mungu ataingilia kati na atatupa suluhisho. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.